Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Talk, tunakutana kwa siku nyingine tena hapa Disemba 3 ya mwaka 2018. Tunakutana hapa kwa ajili ya uchambuzi wa dondoo ambazo zimejitokeza katika juma lililopita. Na leo hii hapa niko na wageni wangu ambaye ni mhariri wa dawati la siasa Reginald Miruko pamoja na Josta Ngurumbi kutoka dawati la habari za kimataifa. Na jambo ambalo tutajadili hapa ni kuhusiana na sakata la Bernard Membe ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na katika kipindi cha wiki iliyopita Bernard Membe alikuwa ni mjadala katika mitandao hiyo, na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM aliibuka katika mitandao ya kijamii akimtaka Membe aweze kufika ofisini kwake kwa ajili ya kujieleza juu ya tuhuma ambazo zimekuwa zikimkabili kwamba anahusika zaidi katika kuandaa makundi la kumkwamisha Mheshimiwa Rais katika mbio za kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa swala hili limeibua mjadala na wachambuzi wa masuala ya siasa na wasomi mbalimbali wamelijadili, na hata wananchi katika mitandao ya kijamii wamepata fursa ya kujadili kwa kina. Tunapata nafasi hii za kujadili kwa ufupi, kujua tafsiri yake hasa ni nini pamoja na athari ndani ya chama hiki cha Mapinduzi. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Naam, tuanze na Miruko. Pengine labda kwa mtazamo wako swala hili la Bernard Membe kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, kuchukua nafasi kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, pengine unaitafsiri vipi?
Mimi nalitazama swala hili kama ni mwendelezo tu wa joto la uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2020. Najua kadri uchaguzi unavyokaribia, majina makubwa makubwa ya watu wanaofikiriwa fikiriwa yanaanza kujitokeza. Si utamaduni wa CCM kwamba wakati rais anayeendelea akiwa katikati ya kipindi chake kwamba wengine wanampinga, lakini swala linapojitokeza huwa linaleta msisimko na mjadala mkubwa. Swala hili lilianza tu kwenye vyombo vya habari, wote tumeona, na hata Dr. Bashiru ameliibua huko kwenye vyombo vya habari, lakini akalizungumza kwenye mikutano yake rasmi ya chama huko anakozunguka mikoani. Kwa hiyo ni swala ambalo ndani ya CCM ni tishio, kwa sababu jina la Membe si dogo. Membe alikuwa ni waziri wa mambo ya nje kwa muda mrefu tu, karibu miaka 10, na alijitokeza kwenye wagombea urais wa mwaka 2015 na alichukua nafasi za juu na alikuwa na kundi kubwa linalomuunga mkono. Kwa hiyo ni jina ambalo endapo anajitokeza leo anasema na mimi nachukua fomu, ingawaje kwa CCM nadhani si rahisi hata kumpa hiyo fomu yenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani ni sehemu ya siasa za kuelekea mwaka 2020.
Na pengine labda Josta, tuangalie kwa mtazamo mwingine, unadhani ilikuwa ni njia sahihi kwa katibu mkuu kuweza kutumia approach hii ya kuzungumza kupitia vyombo vya habari, au ilipaswa aweze kutumia mifumo mingine ya mawasiliano?
Chama kinabadilika, wanabadilika watu wa kukiongoza, na kila wanapobadilika viongozi zile taratibu nazo zinabadilika. Kwa hiyo inawezekana haya ndo mabadiliko tunayopaswa kuyaona kwamba tuhuma zinaweza zikarushwa mahali popote, na anayetuhumiwa asipewe nafasi ya kujitetea kwa sababu hayupo pale. Manake katibu inaelekea kwamba amechukua masuala haya, mjadala huu kwenye mitandao, na yeye akarusha peupe kabisa akiwa Geita, akazungumza peupe na alitoa kauli inayoshangaza kidogo, maana alisema namhitaji sana Membe, ningekuwa na namba yake ningempigia. Sikusema Membe kama mwanachama maarufu, bali kama mwanachama wa kawaida kama wengine. Kwa vyovyote, wapo wanachama wengi sana Hajawataja hawa wote, ila amemtaja Membe. Nadhani ni kwa sababu ya umaarufu wake.
Ukitazama namna ambavyo walikuwa wanawasilisha swala hili kupitia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ni kama kulikuwa kuna mgogoro.
Mimi nadhani hapa ndo anaibua mgogoro, kwa sababu huo mgogoro sisi hatukuona, na kama ungekuwepo, kwa miaka mingi tumezoea kuona chama kinawaita watu wake, wanakaa wanalijadili na kulimaliza, lakini sio kulizungumza kwenye vyombo vya habari. Kwanza tuhuma zirushwe kwenye vyombo vya habari alafu baadaye ndo lije linyamazishwe. Nadhani njia haikuwa sahihi.
Dr. Bashiru alizungumza pale akahoji, akasema kama Membe mwenyewe hajazungumza lolote lile, anatajwa kuunda makundi haya na amekuwa kimya. Kwa nini amekuwa kimya? Unadhani ni kwa nini amekuwa kimya Membe pamoja na kuwepo kwa maneno maneno kama haya?
Unajua hiyo inaweza ikawa strategy ya kisiasa. Unajua kukaa kimya wakati mwingine ni silaha kubwa ndani ya chama ambacho kwa sasa watu hawajatulia sana, ingawaje hauwezi hawana uhuru wa kuzungumza sana. Kwa hiyo kukaa kimya ni silaha tosha. Ukiwa unazungumza unaweza kushughulikiwa kirahisi. Kwa hiyo bora ukanyamaza, kama una mipango yako inakwenda vizuri zaidi.
Huoni kukaa kimya pengine inaweza ikatengeneza maswali mengi zaidi ndani ya chama?
Lakini kipi kitakuwa bora? Akae kimya, anaambiwa amekaa kimya. Akizungumza anaambiwa umezungumza, umenijibu kwenye mitandao. Sasa yeye afanye nini?
Na nini athari zake sasa, Bwana Josta, kama swala hili litaendelea kujadiliwa katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona kuna baadhi ya magrupu ya WhatsApp yameshatengenezwa kwa ajili ya kampeni Bwana Membe. Kuna baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii wameshaanza kujitokeza wakitaka kumsapoti Membe. Nini tafsiri yake hii pamoja na chama kikubwa kama CCM ambacho kimekuwa kikipambanua chama chenye demokrasia ya wazi kabisa ndani ya chama hiki?
Athari zake ni kama hizi, kwamba sasa tunamjadili Membe kama vile tuna uhakika ameshaanza hizo kampeni, wakati hakuna mtu ambaye ana uhakika. Wenye uhakika walipaswa kutumia busara kwamba bwana umefanya kitu cha namna hiyo, wangemwita, kwa hiyo wangelijadili likaisha. Lakini upande mwingine mimi nadhani kwamba hii ni njia ya kukatisha tamaa baadhi ya watu ambao wanaweza kawa wana nia ya kuwania, kwa sababu kwanza katiba haimzuii kugombea urais, isipokuwa utaratibu uliozoeleka kwamba rais akimaliza kipindi kimoja anaachiwa na wenzake aendelee kipindi cha pili. Kwa hiyo kwa busara imekuwa ikifanyika hivyo, lakini hakuna mahali ambapo katiba inazuia. Kwa hiyo haya maneno maneno yote haya ni kutaka kuwazuia watu, kuwadhibiti watu wasizungumze. Wakizungumza watashughulikiwa, wasipozungumza wanaambiwa mna mambo ya kichini chini. Sasa unakuta inakwenda mpaka kwenye wapinzani, wapinzani nao hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo nje hawazungumzi, ndani hawazungumzi, ndio siasa zilivyo sasa.
Ni kushukuru sana, lakini pia kwa kumalizia tu pengine labda nini hatima ya swala hili ndani ya chama? Unadhani CCM inaweza ikalihandle hili swala mpaka katika hatua ya mwisho?
Na mimi nadhani kinachoweza kufanyika sasa ni kujirudi, wote wakatulia, wakajirudi, wakaangalia wamekosea wapi. Dr. Bashiru akatumia utaratibu ambao unakubalika wa kuita mtu bila kupitia mitandao ya kijamii, wakazungumza naye. Kama kuna jambo ambalo la kupeleka kwenye vikao vya chama, liende kwenye vikao vya chama kuliko kwenda hivi hivi hobera hobera.
Sawa, ni washukuru sana wageni wangu hapa studio, na hadi hapo tunafikia tamati ya kipindi hiki cha MCL Talk, na nikutakie wakati mwingine na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa MCL Digital.